Mwijaku, kabla haujaja hapa Dodoma kwenye uzinduzi wa Wasafi Lodge, watu walikuwa na wasiwasi sana kwamba hivi DC kule atafika, kwa hizi taarifa ambazo tunaziona mtandaoni kwamba kaitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya ile ishu yake na wanafunzi wa chuo.
Mimi sina, usiingize kwenye issue. Mimi sihusiki wakati wanapigana pale.
Eh?
Usinichafue.
Wale kuna mmoja wao dada anazungumza, "Oh, umeenda mwana Mwijaku si?"
Ndio sio sasa Mwijaku, ingia hapo Instagram andika Mwijaku utakutana na wangapi?
Kwa hiyo uhusiki na ile beef.
Mimi ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku DC, mume wa Alice Godfrey Mcharu, full stop. Tena naomba niweke wazi, kama kuna binti wa mtu nipo na chati naye, naongea naye, sijui na kutongoza na kudanganya. Mimi tayari nimepiga pingu ya maisha na Alice Godfrey Mcharu. Anizike nimzike au nimzike anizike, full stop. Mimi mengine yote hayanihusu. Na mke mmoja.
Kwa taarifa ambazo tuliziona mitandaoni kwamba mliitwa
Taarifa kawaulize waliotoa taarifa. Kawaulize waliotoa taarifa, sio mimi. Mimi umeniona niko wapi?
ukwenda polisi.
Jana umeniona niko nyumbani kwangu nachezea mbwa usiku saa 4. Leo asubuhi nimeamka na kanzu yangu nipo nyumbani kwangu wani mvua inanyesha. Nikatoka nikaenda Crown. Na wote nimerekodi video. Nimetoka Crown nimeenda airport na nimerekodi airport. Nimetoka airport nimepokewa nimekuja hapa. Watu wa taarifa wafuate.
Sawa.
Manara naye tunaona sasa anakuataki.
Sasa si mtu wa hovyo yule. Unamtajia malaya. Unamtajia mtu malaya ambaye wanawake wenyewe anawaoa hawamwamini. Mimi mke wangu ananiamini, yuko pale kwenye gorofa. Unanitajia malaya.
Hivi kwa kuangalia nafikiri ni kitu gani ambacho kinamsababisha yeye kuachana na wanawake hivyo?
Ni mchafu malaya. Ni mchafu malaya. Sijui mengine anajua Mungu, ila najua tu ni mchafu malaya.
Unafikiri kati ya Zailisa na Manara nani alikuwa sababu?
Mimi sijui. Mimi niulize kuhusu mzungu, mimi nitakwambia mzungu mchafu. Unaona wewe, mimi niulize kuhusu mzungu, nitakwambia mzungu mchafu. Ndio maana wanawake wanaondoka.
Sasa hivi mzungu upo kwenye penzi jipya.
Sasa unakuwa penzi jipya na mwesha, unakuwa penzi jipya kwa mwesherati. Wewe unaona unaenda, yani wewe mzungu unaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambao mwanamke anamtukana mama yake mzazi. Utasema ni mwanamke wa heri huyo, ni mwesherati. Ndugu yangu, mimi sioi washerati.
Bwana
Nimeoa mwanamke msomi anaitwa Alice Godfrey Mcharu.
Mwijaku, kuna hasara zipi za kutomleta mwenza wako sehemu kama hizi luxury kama Wasafi Lodge?
Hasara kubwa, unaonekana haumjali. Mimi najuta, kwani tajiri, kwa nini hujanikatia tiketi mke wangu aje? Kwa nini umenifanya hivyo? Hapana, umenikwaza tajiri. Hapa alipaswa aje mke wangu, anastahili kulala sehemu kama hizi, VVIP treatment. Kwenye kichwa chako kaa ukifikiria hii ndio sehemu anatakiwa kuja. Na nikuhakikishie kila nikija Dodoma, mke wangu mimi ni CPA holder, ni mhasibu. Anakuja sana kuaudit makampuni ya watu hapa. Namwambia sasa hivi ukifika Dodoma hapa, sitaki awe kokote. Tena shemeji unanilidia. Maana sasa hivi nimeona DM za watu wengi. Oh, nitakupa maisha. Kuna mtu anaweza kumjengea gorofa kama mimi?
Mwijaku, umeona lodge zilivyo. Huu ni mfumo wa lodge kwa sababu inaitwa Wasafi Lodge.
Ndio.
Utofauti wa lodge hii na lodge zingine ni upi?
Wewe angalia interest kwanza. Interest yake inakupa nafasi kabisa ujue hapo upo sehemu gani. Sikia hapa hali ya hewa tunaoipata, upepo. Haijawekwa mafichoni. Mandhari yake ukiingia unakutana na restaurant. Kuna wale watu wenzangu na mimi. Hapa kuna milango zaidi ya mitatu.
Okay.
Kuna wale watu wana tabia mbaya ambao mimi sina, nimeshaacha. Kuna mlango wa huku, kuna mlango wa kule na kuna mlango wa mbele.
Okay.
Utapata wapi?
Sawa.
Akiwatisha wakazi wa Tanga kwenda kutoa ushuhuda, kutoa ushahidi, amekuwa akiwatisha. Unawatisha vipi na nyumba za ulisi? Wewe kama kweli unajiona bondia umefanikiwa, tuonyeshe maendeleo ya kwako. Wewe unavimba kwenye nyumba ya ulisi, unakaa unafungulia mbwa kijana watu anang'atwa na mbwa kwenye nyumba ya ulisi.
Hata ile video tumeiona kuna namna pale. Watu wengi wanajiuliza maswali.
Ni wewe unavimbaje, unamzuia vipi kijana asiokote nazi wakati nazi hujazipanda wewe? Upo kwenye nyumba ya ulisi ya wazazi wako walotangulia mbele ya haki, wameacha nyumba, mpo 24, unavimba kwenye nyumba ya ulisi, unakaa unafungulia mbwa kijana kaokota nazi. Mimi nikwambie, nikitoka Dodoma naelekea Tanga na kwenda kuripoti kule wiki nzima, siku zote za kesi na ripoti.
Mwijaku, nani alikupa hizo hints kwamba
Wakazi wa Tanga ndio wamenirushia zile video. Wakazi wa Tanga ndio wamenirushia, ndugu yangu, wakazi wa Tanga. Na hapa nimwambie tu, hili ndio kwanza limeamka. Nikirudi na ripoti wiki nzima kuanzia Jumatatu kwenye kipindi na ripoti watu wa Tanga walivyohuzunishwa na tukio lile. Hakuna kingine kitakachoripotiwa.
Mwijaku, au kuna namna na Mwakinyo hamko sawa?
Sina namna gani. Mimi natakaga justice. Mimi sina chochote na Mwakinyo, sina chochote.
Na ndio maana nimefunga sasa. Hujapitia peji yangu, hujaona kuna siku nilikuwa namsupport.
Sawa.
Mimi nakusupport, lakini ukifanya uuaji, unyama, mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi nachukia unyanyasaji wa aina yote.
Kwa hiyo chanzo ni kijana alienda kuokota nazi kwa Mwakinyo.
Tena kapita sasa, kama mtu hapa kaja Wasafi Lodge. Alafu kapita hapa nyuma hapo. Hapa tuchukue nyama au soda tutupe hapo nyuma. Dogo aiokote. Alafu mwambie wewe ingia ndani hapa. Mimi najua pengine unanipa nyingine. Unaingia ndani unampiga makofi unafungulia mbwa, alafu unakaa pembeni unauangalia. Una akili wewe?
Mwijaku, kuna hizo video zote ambazo ukiachilia mbali ile ambayo Muyeka anang'atwa mguu.
Sasa wewe mdogo wangu, video zote ninazo na video nyingine sijazifungua. Nikizifungua itabaki dunia itakaa kimya. Wakazi wa Tanga wamenirushia video, kuna video nikizifungua dunia itakaa kimya.
Ni bwana.
Mmeziona hizo? Nikisema zote niziachie, dunia itakaa kimya.
No.
Dunia itakaa kimya. Hii umeiona hii? Hii umeiona hii?
Hapana, hapana.
Mguu umeona mkono umekata mara 8 na mbwa. Hii nikiposti dunia itakaa kimya. Wakazi wa Tanga wananirushia, kijana analia, familia inanitegemea. Tazama hii video, nikiposti hii naiposti asubuhi kesho. Sijamaliza, nina video 1200 wamenitumia wakazi wa Tanga. Wanakuambia tuko Sahara hapa.
Kwa ukiachilia mbali na hii tukio hili, kuna mengine ambayo yote umeyasikia ambayo yanaendelea pale anapoishi pengine Mwakinyo.
Mengi sana amekuwa akiishi kwa ubabe, akiwatisha watu, anavimba magari yenyewe mabovu anavimba nayo. Wewe hujawahi kununua gari hata siku moja. Nyumba ya ulisi, magari ya ulisi, unanunua second hand mtaani, alafu unavimba unanyanyasa watu kwa kitu gani? Una utajiri gani? Wewe benki una hata milioni 50, unajifanya una eti mimi bondia. Bondia una milioni 50 benki? Una akili wewe? Vitu vyote vya ulisi. Njoo kwetu sisi hapa, tumetoka Kazuramimba Kigoma, kilomita ngapi mpaka Dar es Salaam? Alafu tumewaweza Dar es Salaam na tunavimba. Alafu tunaacha Dar es Salaam tunarudi mkoani.
Kwa nini hilo zoezi siwachie jeshi la polisi sasa?
Ndio maana jeshi la polisi, mimi ninachotaka ni kuraise, kupaza sauti. Kupaza sauti. Kwa sababu vijana watu wa Tanga wameanza kutishiwa, anawatisha. Na mimi siko tayari watu watishwe.
Manara naye tunaona sasa anakuataki kweli kweli.
Sasa si mtu wa hovyo yule unamtajia malaya. Unamtajia mtu malaya ambaye wanawake wenyewe anawaoa hawamwamini. Mimi mke wangu ananiamini, yuko pale kwenye gorofa. Unanitajia malaya.
Hivi kwa kuangalia nafikiri ni kitu gani ambacho kinamsababisha yeye kuachana na wanawake hivyo?
Ni mchafu malaya. Ni mchafu malaya. Sijui mengine anajua Mungu, ila najua tu ni mchafu malaya.
Unafikiri kati ya Zailisa na Manara nani alikuwa sababu?
Mimi sijui, mimi niulize kuhusu mzungu, mimi nitakwambia mzungu mchafu. Unaona, wewe mimi niulize kuhusu mzungu, nitakwambia mzungu mchafu. Ndio maana wanawake wanaondoka.
Sasa hivi mzungu upo kwenye penzi jipya.
Sasa unakuwa penzi jipya na mwesha, unakuwa penzi jipya kwa mwesherati. Wewe unaona unaenda, yani wewe mzungu unaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambao mwanamke anamtukana mama yake mzazi. Utasema ni mwanamke wa heri huyo, ni mwesherati. Ndugu yangu, mimi sioi washerati.
Bwana.
Nimeoa mwanamke msomi anaitwa Alice Godfrey Mcha.